Imetoa wito wa uungwaji mikono na mashirika ya kidini pamoja na juhudi za shule katika kuhakikisha kila mtoto anapokea chanjo za homa ya matumbo, ukambi na rubella. Lakini kama Leyla Swadique anavyogundua huko Marsabit, lengo hilo huenda lisiafikiwe huku ikisalia siku moja tu kufungwa kwa shughuli hiyo ya utoaji chanjo. Tazama.
Muda wa zoezi la siku 10 la kitaifa la utoaji chanjo ya homa ya matumbo na ukambi unaelekea kukamilika siku ya Jumatatu tarehe 14. Wahudumu wa afya katika kaunti ya Marsabit nao wanajizatiti kuhakikisha kila mtoto wa kati ya miezi 9 na miaka 14 anapata chanjo ya homa ya matumbo, na wale wa kati ya miezi 9 na miaka 5 wanapata chanjo dhidi ya ukambi.
It has been found that there is a lot of issue with typhoid, especially children who always complain of stomach. And before this, we usually do Widal test, which is not satisfactory. But after the cultures that has been done, maybe in Nairobi and other areas, it has been found that most of the children are suffering from typhoid. Thus, this one brought about this activity.
Ugatuzi wa shughuli za utoaji chanjo hadi shuleni, madrasa na makanisani utahakikisha zaidi ya watoto milioni 20 wanakingwa kutokana na magonjwa ya homa ya tumbo, ukambi na kifua kikuu.
Tulikubaliana kwamba wakati itafanywa launching siku ya kwanza tutaanza na madrasa. Kumbuka ilikuwa ni siku ya weekend na madrasa zinapatikana Jumamosi na Jumapili.
Kanisa inabeba watu wengi, na unakuta kama siku ya Jumapili makanisa unakuta watoto wametengenezewa madrasa yao, so unakuta kuna mkusanyiko wa watoto mahali ambapo tunaweza kuwafikia kwa umoja.
Vile vile shule pia zinahusishwa, na hapa katika shule ya Fountain Gate Academy mzazi huyu amefika akiwa na hamu ya kuhakikisha watoto wake wanapata chanjo hizi muhimu.
Kutoka kwangu kwenda hospitali kuu ya Marsabit ni mbali kidogo, na ninatumia my own means kufika huko. Sasa kwa vile hii chanjo imeletwa shuleni, nikaona sasa mambo imefanywa rahisi.
Taarifa za kupotosha kuhusiana na zoezi hili zimeangaziwa.
This vaccine will boost immunity of our children, both for MR and typhoid and also other routine vaccination.
Unatakiwa upeleke mtoto yako. Kwa hivyo ukichelewa leo, mara nyingine itakuwa ngumu kupatikana kwa sababu iko na kipindi fulani imewekwa.
Inasaidia watoto wetu. Na ukienda huko huko ushago tayari malaria nini, typhoid hizi zote imeanza. Watoto wakipata sindano hii watakuwa afadhali na wanapona vizuri.
Daki amefika kuhakikisha watoto wake hawajaachwa nyuma.
Hizi chanjo ni kama zile chanjo tu watoto wetu wanapata wakati wanapozaliwa pale hospitalini siku ya kwanza na kuendelea hadi miezi 9. Haina tofauti. Pengine serikali imeona umuhimu wa watoto kupata chanjo. Kwa hivyo haina haja sisi kukataa kupata chanjo.
Shirika la UNICEF linasema chanjo huzuia zaidi ya vifo milioni 4 miongoni mwa watoto kila mwaka. Katika kaunti ya Marsabit ni asilimia 40 pekee ya zaidi ya watoto 200,000 waliolengwa katika zoezi hili wamepata chanjo kufikia mwishoni mwa wiki.
Marsabit County, we have very few teams due to resource challenges. These teams cannot be able to move to everywhere that we want these children to be vaccinated. So the challenges are there, but as a sub-county, as a county, we try our best to dispatch our team to all the counties and ensure that a good supervision is done so that we get a good number of these children to be vaccinated.
Changamoto hizi huenda zikazuia kufikia idadi ya watoto waliolengwa.
Muda ule ambao tumepewa, number one, is not enough. Bado hatujafikisha ile target ambayo serikali iko inataka tufike. Langu ni kusema ya kwamba kama vile kanisa imehusishwa, tuongezewe muda kidogo.